Leo nilivyo hivyo sivyo nitakapokuwa kesho. Kesho ni mtu mwingine. Kanisa, mnanielewa hivi? Kwa maana ninalo neno la kunipeleka pale. Kwa hiyo leo wewe sema chochote, fanya chochote, ila njoo kesho. Kanisa, mnanielewa? Na jana tumejifunza hapa, ndugu zake Yusufu kaka zake akasema ni dogo, utatutawala sisi wewe, utatutawala wewe, utatutawala. Wanarudia mara mbili mbili. Kesho ilipofika wenyewe wanaanguka chini, mtumwa wako, mtumwa wako, mtumwa wako. Kesho, kanisa, mnanielewa? Wewe kaa mjue Mungu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo hayaonekani. Haleluya. Hayo tunanena kwa ujasiri na haturudi nyuma na hatuyumbishwi. Hata kama unaona kwamba kufa kunakuja, hatufi. Tunapita umomo kwenye mauti kwa sababu tuna kesho yetu. Tuna kesho yetu. Tuna kesho yetu. Kesho mpenda na kufundisha kesho, jifunze kuitazama kwa namna yake. Ukijua kwamba kesho ikoje, itakufanya uwe ni mtu wa toba, itakufanya uwe ni mtu mnyenyekevu, itakufanya uwe mwaminifu kwa ajili ya kesho, itakufanya uwe mtii kwa ajili ya kesho. Ukiyavuruga vuruga maisha, unavuruga kesho yako. Kwa Mungu anaponena na wewe, anakuonyesha kesho yako ikoje. Tengeneza leo ili kesho iwe njema. Haleluya. Tengeneza, tengeneza, tengeneza. Jamani, kuna maeneo Mungu amenipitisha mengi. Siku ya kwanza nieleza kwa habari yangu mimi. Ili nitokea kwa habari ya mwenzangu. Mwenzangu na Bwana asante kwa sababu tutafanya maombi. Wa baba waombeni sana wake. Na ninyi wa mama mtuombee sana sisi wa baba. Haleluya. Kuna mambo yakifika, yani yanakuhitaji wewe mwenyewe muhusika. Muhusika. Fika kipindi ambacho tunapita. Mwenzangu amekuwa katika hali ngumu sana. Ngumu sana. Lakini ukitazama mambo ambayo Mungu amenena na mimi ni mengi. Mengi. Alivyoniongoza, alivyonikemea juu ya yule mama, maana nifika mahali nikawa naahirisha, nasema sitakuwa na wewe. Sasa okay, tuko pamoja sasa. Utafikiri ni tambalale. Ndio maana Yesu akasema mtu yoyote akija kwangu lazima awe tayari kubeba msalaba. Awe tayari. Pamoja na kwamba Mungu ananena, sio kwamba shida zitakuja, zitakuja. Na zikija hazibadilishi kile ambacho Mungu amesema na wewe. Kufika pale ni hoi. Mchana tu hivi nimekaa hivi, naona mwenzangu anaondoka. Hivi ndo anakufa hivi. Nikasema sasa mlokole wa ajabu watamtangaza kwenye magazeti. Nikaenda nikafunga mlango na makomeo kwamba sitaki mtu yote aingie hapa. Nikafunga alafu nikakaa. Nikasema Mungu, wakati na kuomba mke sio wa kukaa naye siku moja, siku mbili, mwezi mmoja, mwaka mmoja. Ungeniacha na ujana wangu nilikuwa vizuri tu, sikuwa na machepere chepere. Sasa leo hii nianze kuitwa mgane leo. Kwa nikajengea hoja hapa. Ndani iliumbika, unajua kuna imani zingine yani sijui zinaachiliwa na Roho mwenyewe, mnanielewa? Yaani ndani kuliumbika maombi ambayo hayana masaa, hayana madakika, hayana siku, hayana miezi. Nikasema huyu ataoza, ataniozea hapa, yani hapa mimi sijui. Nachojua lazima huyu arudi, ataendaje? Ananiacha.